Assalamu alaikum ndugu waandishi wa habari. Kwanza naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuamsha tukiwa wazima wa afya. Tunasema kwamba alhamdulillah. Sisi kama taasisi nasema Dr. Mwinyi Foundation, kutokana na logo au muundo wa taasisi hii ni kwamba lengo letu ni kusimama na Dr. Mwinyi kwa mawazo, vitendo, kwa mashirikiano ya moja kwa moja ama kwa kupitia njia ya mitandao. Hivi karibuni kupitia mitandaoni kuna klipu ambayo inaonyesha kwa wanachama wa chama cha ACT Wazalendo huko Pemba wakiwa katika kikao chao ambacho sina uhakika kama ni halali ama si halali, ila kwa mtazamo wangu mimi naona kikao hicho si halali, kwa sababu kama ingekuwa ni halali wasingeweza kutoa maneno ya kashfa ya kumkashifu Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na serikali yake, na pamoja na kumkashifu Mama Mariam Mwinyi.
Mariam Mwinyi.
Kutokana na hili, taasisi imeona si vyema kukaa kitako, kukaa kimya, kulinyamazia hili. Ni bora tumeona kitako ili tulizungumze na tutolee ufafanuzi ni jinsi gani ilivyoigusa taasisi kwa kudhalilishwa Mheshimiwa Rais wetu, ili watu waliokuwa nje wajue kitu gani kinachoendelea katika jumuiya hii, katika jamii hii. Na niseme tu kwamba lengo letu ni kwa kitako na kuzungumza. Kwa mimi sio mzungumzaji sana, kwa kuwa ni makamu mwenyekiti wa taasisi, ningemwachia katibu wangu ili aendelee kuzungumza kile ambacho tulichokusudia. Karibuni.
Assalamu alaikum ndugu waandishi habari na Wazanzibari kwa ujumla. Leo tumekuiteni waandishi habari kuja kujadiliana swala ambalo lipo mitaani na wananchi wengi tangu jana wamekuwa wana mihemko mikubwa sana baada ya kuona klipu ambayo ilitumwa katika group letu yani Simama na Dr. Mwinyi. Sisi kama wafuasi wa serikali ya awamu ya 8 ambayo inaongozwa na Dr. Hussein Ali Mwinyi na viongozi wa taasisi ya Nasimama na Dr. Mwinyi, tumeona ipo muhimu kuja kuzungumzia ile klipu ambayo iliyotumwa. Sisi tunasema kuwa haina maadili, haina heshima, imekeuka mambo mingi ambayo sio mazuri, na maneno ambayo yaliyozungumzwa mle ni makali. Sisi tunapinga vikali, tunalaani, tena tunalaani vikali sana kwa zile habari ambazo zilizosambaa. Kwetu sisi tunaona ni uchochezi, uchochezi wenzetu. Haya mambo ambayo yanaendelea katika nchi yetu wanaonesha dhahiri wao hawana furaha. Mimi naongeza kutoka kwa makamu mwenyekiti wangu kwa kwenye kikao kile sikijui wao walikusudia nini au walikuwa na dhumuni gani, kwa sababu unapoangalia kuwa wamekusudia kabisa kuwa haya maneno tunataka yafike kwa wananchi bila wao kuangalia madhara ambayo yataja kuipata nchi, sababu sio matusi tu walotumia, wametumia kauli za vitisho kwamba wao wako tayari kuja barabarani, wao wako tayari kama kutatokea kitu, wao wako tayari kwenda kurevenge kwa mwanachama wa CCM ambaye atakuwa jirani yake. Hilo jambo sio zuri kwa amani yetu ambayo tulionayo Zanzibar, ambao serikali yetu na viongozi wetu wametumia nguvu, wametumia akili zao, wametumia muda mwingi kutengeneza amani na upendo ambao ulikuwepo hapa Zanzibar. Tunapozungumza Zanzibar ni Unguja na Pemba. Ile klipu imetokea Pemba. Maneno aliyozungumza mle sio mazuri ya kumkashifu Mheshimiwa Rais, maneno ya kumtukana. Ile klipu hasa ilivyotakiwa isisambae, kwa sababu hata na sisi Nasimama na Dr. Mwinyi imetuuma, imetukera, imetukwaza. Kama wao wanasema wanataka kufanya, na sisi vile tunaweza kufanya, lakini muungwana hau hivyo. Kama mwenzako leo aje azungumze kuwa anataka kufanya hili, na wewe muungwana ukajibu ufanye lile. Sisi tunaomba viongozi wahusika hili jambo wasilichukulie la kawaida. Hili jambo zito. Jambo zito liko vipi? Huwezi Leo kusema mnaitana kikao mkasema mnachukua maoni kupitia kwa watu wenu, lakini ndani ya maoni kuna kashfa nzito na matusi. Unatukana serikali, unamtukana Mheshimiwa Rais, unamtukana familia yake, unatukana viongozi wake aliowateua. Maana yake mpaka wao kiongozi wao ndo makamu wa kwanza yumo. Kwa hiyo kama wao walitaka au waliona jambo alilofanya mheshimiwa silo, kuna utaratibu, na ndio maana ipo serikali ya kitaifa ya umoja wa kitaifa. Utaratibu unatakiwa ufuatwe. Ufuatwe kivipi? Wao walikuwa na maoni, wapeleke sehemu husika kwenye chama chao. Bwana, sisi tuna jambo hili na hili na hili. Kitu alichofanya Mheshimiwa Rais hatujakipenda. Na jingine nataka nizungumze. Sisi au serikali yetu imeamua kufanya serikali ya umoja wa kitaifa ili kuleta amani na upendo na kuondoa chuki ndani yetu. Na hilo tunawashukuru viongozi wetu, na hasa hasa Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi amelifanyia kazi, amelivalia njuga na ameliweza. Kwa hiyo unapotaka kumpa ushauri, mimi nimeona jambo la ajabu sana na ambapo mpaka leo nashangaa hili jambo linaendelea. Kwa ushauri unazalimisha mtu, lazima ushauri wako ufate. Tufahamu neno ushauri lina maana gani? Sasa hilo tunataka tukae nalo kichwani kwanza, tulielewe nini maana ushauri. Wamesema wenyewe, wamezungumza kuwa wanaye mtu wanataka aende kwa Mheshimiwa Rais akamwambie, na huo ndio ulikuwa ndio utaratibu. Lakini nataka niwafahamishe wananchi au nataka niwafahamishe hawa wenzetu kuwa wao wasivalie njuga au wasitake kuja kutucontrol. Lazima Mheshimiwa Rais afanye jambo ambalo wanalitaka wao. Hiyo ni ngumu, haiwezekani. Unakwenda kumpa Mheshimiwa Rais ushauri wako, anauchukua, na vile vile Mheshimiwa Rais yeye ana kabineti yake ambayo kabineti iko chini ya Chama cha Mapinduzi. Wao wana sekta zao, wana wizara zao, wamekabidhiwa wasimamie wizara zao. Hawatakii wao kuingilia upande wa pili, maamuzi ya upande wa pili. Hiyo haileti picha. Mimi ninachokiomba, ambalo jambo ambalo sio zuri kwa nchi yetu, taifa letu, wao walichokifanya ni uvunjaji wa amani iliyopo, ni kuchochea vurugu. Huwezi kuzungumza maneno yale kama we mwanasiasa, huwezi kuzungumza maneno yale kama we raia, huwezi kuzungumza maneno kama kweli una uchungu na nchi yako. Rais anapochaguliwa wa kwetu sote. Unapokaa kwenye media unamwita Mheshimiwa Rais wafadhilaka wapundaka, una maana gani? Kati ya rais na wao nani wafadhilaka wapundaka? Ndugu waandishi wa habari, kati ya rais na wao nani wafadhilaka wapundaka? Mheshimiwa Rais kwa mdomo wake ashaka kwenye TV akasema Zanzibar ni muungano wa visiwa viwili, project yoyote ambayo itafanywa Unguja na Pemba ikafanywe. Juzi wametoka watu wameenda surveyor, wameenda kwenda kukagua ili kujengwe bandari, na hali ya bandari ya Pemba tumeiona. Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi kwa uchungu na kuona umuhimu wa kisiwa kile cha Pemba ili kiendelee, akaona bora kuende kutengenezwa maskuli kule yametengenezwa kisasa, barabara project tayari zimesainiwa zitengenezwe, bandari zitengenezwe, uwanja wa ndege tena mkubwa wa kisasa unaenda kutengenezwa. Wawekezaji wanafosiwa, wamepunguziwa mpaka ili waweze kuvutiwa kwenda kuwekeza pale. Leo nani wafadhili kwa pundaka? Rais wetu au wao wafadhili kwa pundaka? Wanataka kiongozi afanye nini? Awafanyie nini? Hili jambo limetuuma kama sisi nasema na Dr. Mwinyi, limetuuma na linatuchoma. Ili kuondosha mkanganyiko na vurugu mitaani, tunawaomba wahusika hili jambo walivalie njuga na wafuatilie kila mmoja alikuwepo katika ile video. Na hapo ndo tutajua kweli hasa kama sisi tunasimama kweli na Mheshimiwa Rais. Huwezi kumtukana rais wetu bwana.
Huwezi kutukana serikali yetu, tena mwananchi tu. Tena cha ajabu ni mtu mzima na akili yake, maana kile anachozungumza amekipanga. Na kama wao watakuja kusema kwa sio wao, kama sio wao, pale kuna mwenyekiti unamsika kabisa, mheshimiwa mwenyekiti. Kwa hiyo ile kikao kimepangwa, na kama kikao kimepangwa pale kuna waandishi wa habari wamechukua, na kama kuna waandishi wa habari kabla hujachukua ile klipu kuirusha, kwa sababu naamini ile sio live, ile klipu imetengenezwa baada wao wamepitia na akawaamua kwa nini kuisambaza. Kwa wao wameamua kumkashifu mheshimiwa rais na serikali yake na familia yake. Huwezi kumtukana mheshimiwa. Wao wanachotaka sisi tufanye nini? Na sisi tutukane, lakini huo sio ustaarabu wetu. Kwa sisi tunachohitaji wahusika walifuatilie hili jambo, na sisi mioyo yetu itatulia na tutakuwa na furaha kama kweli sisi tunasimama na Dr. Hussein Ali Mwinyi. Dr. Hussein Ali Mwinyi ni rais, sio raia, ni rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Hawezi mtu kuja akazungumza maneno yale kumzungumzia rais vile tu. Yaani mtu utoke, mukae, mtengeneze vigrupu hivi vya kihuni, umtukane rais, sisi tukae tu. Haiwezekani. Limetuuma na tunazungumza kwa limetuuma. Ili sisi tutulie, ili mitaani kutulie, kwa sababu nazungumza hili jambo toka jana. Sisi tumekaa na mwenyekiti wangu, tumejadiliana na watu wengi mtaani, hili jambo lishasambaa, watu wana hasira kama wao wanavyosema wako tayari kuingia barabarani, na watu wanazungumza wako tayari nao kuingia barabarani. Je, hili jambo ndo tunalitaka liwe hivyo? Tuingie barabarani, tuuane, tuumizane? Je, hili Zanzibar kuwa na amani hivi na vicheko na ushirikiano, wao ili wenzetu hawalifurahii mpaka akaamua wao kwenda kuzungumza maneno yale? Na cha pili, ndugu waandishi wa habari na nchi kwa jumla na wana grupu wa taasisi ya anasema na Dr. Mwinyi, kuna sitofahamu ambayo ipo ya yule mtu kiongozi ambaye alotuma ile klipu. Mimi nataka nizungumze, aliyotuma ile klipu ni mheshimiwa wetu, kiongozi wetu shupavu, mfanyaji kazi, anampenda mheshimiwa rais kimahaba yake, anafanya kazi inapotakiwa. Ameituma klipu ile kutuamsha sisi ambao tumelala. Maana ninasema tumelala na kweli tumelala, kwa sababu mpaka anafikia klipu ile imekuja, sisi tumelala. Sababu ile klipu ilitakiwa isiwepo hasa. Haina maadili, haina heshima, imetuvunja moyo. Tumeona hawa wenzetu ni sasa na gunia la misumari halibebeki. Kwa hiyo Mheshimiwa Kitwana, mkuu wa mkoa, mzee wangu, mhangaikaji, mwanaharakati mwenye mapenzi, hakuwa na nia mbaya ya kutuma ile klipu. Nia yake kutuonesha sisi wana CCM, kutuonesha wananchi wake wenye nia nzuri na mapenzi na rais wetu wa Dr. Mwinyi kuwa kuna hichi kinaendelea, tukijue. Hajaja na nia mbaya kutuamsha, na kuamshana lazima kunapotokea kitu, tusilale na sisi. UVCCM wapo, viongozi makatibu wapo, wa chama, hivi vitu vinaonekana vinafanywa, tunatakiwa sisi na wao tuambie kama na sisi tupo. Hayo wanawafanya tunayaona. Sisi CCM, sisi nasimama na Dr. Mwinyi, sisi wananchi wema tunataka Zanzibar iwe na amani na upendo ambayo Dr. Hussein Ali Mwinyi ndio nia yake, sio matusi na kuvunjiana heshima. Kwa hiyo tuseme, tusizungumze mengi, sababu tutapozungumza mengi tutakuja kuzungumza maneno zaidi na zaidi, itakuwa tena sasa inakuwa hatufikiri lengo letu. Lengo letu tunazungumza kama taasisi ya nasimama na Dr. Mwinyi. Kama taasisi tumechukizwa na tunasema hili jambo si nzuri, sio jema, sio afya kwa taifa letu, ni uchochezi ulio mkubwa, ulio wazi, uliokusudiwa. Sisi hatulipizi kwa vita. Amesema juzi kati Mheshimiwa Jakaya Kikwete, mazoezi unapofanya wakati wa amani, ni wakati wa amani inakuwa damu inamwagika kidogo, wakati wa vita ina maana kubwa. Kwa hiyo tunatakiwa tukae tufikirie Kwa hiyo sisi hatutaki tufikie tufanye, tunataka Zanzibar iwe na amani. Wao wenzetu mpaka leo wanafikiria Faina kuteuliwa Faina. Wao wameteuliwa ngapi? Lini mwana CCM au mtu yoyote aliyotoka ambaye ana mapenzi na Dr. Hussein Mwinyi amepinga uteuzi wao? Hakuna. Kwa sababu tunakubali, tunafuata masharti, tunajua ni sheria, na Mheshimiwa Mwinyi anapoteua anafata, anawashauri, sio mmoja sio wawili. Na alipomteua Faina akamwona huyu anafaa na anaweza kutuvukisha. Sasa nyinyi leo mnakuja kutupangia sisi asichaguliwe mtu ambapo tunamtaka sisi, mnataka mtu, hiyo nenda na watu. Sasa hapo mnavunja matakwa ya umoja wa serikali ya umoja wa kitaifa, sababu nyinyi mna kabineti yetu na sisi tuna kabineti yetu. Huwezi kutupangia sisi tuweke mtu mnamtaka nyinyi. Tunaweka mtu mnamtaka sisi, anatufaa. Na Mheshimiwa Rais anakaa na washauri yake, na baada ya kushauri akamwambia huyu anafaa. Kwa nini nyinyi mnang'ang'ania sisi kutupa mtu ambaye mnataka nyie? Sisi sio chama kimoja, ni serikali ya umoja wa kitaifa. Sisi CCM, nyie ACT. Sasa mtatupangia sisi ACT, mtatupangia sisi CCM? Haiwezekani kumpangia Mheshimiwa Rais. Yeye Mheshimiwa Rais anafuata chama chake kinapomwambia, na anapopeleka jina lake kwenye chama wanamshauri jina hili ndilo. Kote sisi tunaomba hili jambo, sitaki kudaka nimalizie hili jambo baya, halifai na nalikemea vikali sana, na tunawaomba waheshimiwa walifuatilie ili sisi tuwe na amani. Asanteni sana.